Ameiseti dunia ikufanyishe mazoezi safi. Kuna mahali utaruka mtaro, kuna mahali utaruka shimo, kuna mahali utateremuka, kuna mahali utapanda, kuna mahali utanini. Unaufanyisha mwili mazoezi yote kwa wakati mmoja, sio pia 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 pia. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa kawaida sana. Yaani usijione wewe ni matawi paka saa nyingine unaongea, unaongelea pua, utakuja kuleta kansa bila sababu. Wewe ongea kwa lugha yako, cheka kwa lugha yako. Unajua Mungu alivyouseti mwili wetu. Kila mmoja ana kicheko cha kwake kinachokunjurua mishipa yake. Ukicheka kwa kicheko cha mtu mwingine, unaiadhibu mishipa yako. Utakuja kutengeneza magonjwa yasiyo na maana. Wewe kama Mungu amesema ucheke kwa kupanua domo, lipanue sana, maana ndio matibabu ya afya yako. Sasa wewe unataka kuongea au ucheke kichina china au ucheke kizunguzungu, wapi na wapi? Wewe ni mdengereko tu, wewe ni Mchaga, ni Mnyakyusa. Wewe cheka kwa Kinyakyusa chako, usituletee ushamba hapa wa kujiona wewe ni tofauti na wengine. Kwa kipi? Sasa hawa nao hawafiki kwenye semina. Utasikia ni semina zenyewe wanapiga makelele, alafu unamkuta kwenye makelele yasiyo na utaratibu. Amekataa kelele za watoto wa Mungu, wanaimba hapa, wanapiga magitaa, wanapiga keyboard, wanaimba vizuri. Amekimbia hizi, unamkuta kwenye makelele ya yo, mashavu kama maandazi, yo. Sasa unajiuliza, umekataa nyimbo za kanisani, unaenda huko kwenye mikelele ya ajabu. Yaani kuna watu, mchungaji, hutawaona kwenye semina, wasikusumbue. Hawa hawakosekani, kila kanisa wapo. Ukisema tuandae semina, sema ya hiyo nzuri, semina muhimu, nafikiri itakuwa nzuri sana, ya tufanye semina. Siku ya semina humuoni, anapiga simu tu usiku, mchungaji, watu walikuwepo? Kwa sababu yeye anajiona matawi. Na hawa watu wanaojiona matawi ya juu ni tabu. Hata ukimpa lift anatawala usafiri. Yeye ndo anazuia wengine wakija kuomba, anasema tumejaa, tumejaa. Utafikiri yeye ndio boss. Ukimkaribisha sebuleni anachukua remote anatawala yeye. Yeye ndo wa kuchagua channel, yeye ndo wa